Tafadhali sana kina mama, vigelegele na makofi mengi tafadhali. Tumimine namna hiyo, tumimine na Profesa aga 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 aga, wakina mama vigelegele. Swing. Njoni mbele, njoni mbele, njoni mbele wakina mama, ndio tunaanza shughuli sasa. Njoni mbele, njoni mbele, wote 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 wote. Njoni, njoo mbele wewe, wote wote wote, namna hiyo, namna hey, hey. Aha. Wanawake tumimine. Mimina, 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 swing, swing. Sisi vigelegele, sisi vigelegele. Swing. Aha. Cheza tena. Aga, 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 aga. Tumimine. Hey. Swing. Hey, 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 hey. Haya, tuseme asante kwa Mungu sasa. Tuseme asante kwa Mungu. Mduara unaanza. Aga, aga, aga. Yes. Moyo. Swing. Asante. Asante sana studio. Asante sana studio. Mheshimiwa Profesa Kajumulo Tibaijuka, mgeni rasmi katika hafla yetu hii. Mheshimiwa sana Padre Joseph Masenge, mkurugenzi wa Tumaini Media. Waheshimiwa wote mlioketi meza kuu, wageni wote waalikwa, viongozi wa WATA ngazi za dekania zote katika jimbo kuu la Dar es Salaam, tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo tumtumikie na kuwajibika. Basi karibuni sana katika hafla yetu hii, hafla ya uzinduzi wa kipindi cha Nyota ya Mwanamke Season 3, ambapo siku ya leo tumewalika wageni mbalimbali kwa ajili ya kuja kufanya uzinduzi kipindi mahususi kabisa kinachohusu wanawake. Basi kwa kuanza hafla yetu hii, naomba nimwalike Baba Padri aweze kuja kutufungulia shughuli yetu kwa sala na maombi. Baba, karibu sana kwa ajili ya kutufungulia shughuli yetu kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha ambayo umetupatia kwa kumwomba Eva akawa mama wa wote na mama Bikira Maria akamzaa Mkombozi. Tunapofanya shughuli hii ya Nyota ya Mwanamke, tunakuomba ubariki sehemu hii, utubariki sisi sote, ili tunachokifanya kiwe ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi Baba Padri. Wengine ni leo kwa mara ya kwanza Nakutana naye hapa hana muda mrefu sana toka alipopata huu uteuzi na ameanza vizuri. Kama mnavyoona mambo ni moto kweli kweli. Mpigieni makofi mengi na vigeregere padri. Asante sana Father Masenge. Na kabla sijaendelea sana, sijamkaribisha malkia wa nguvu kabisa ambaye kipindi hichi kinamhusu siku wa leo. Baba Padri majuma kama matatu hivi yaliyopita aliadhimisha miaka 50 ya kuzaliwa. Kwa hiyo nitaomba tumpongeze bado kwa sababu ndani ya mwezi huu amezaliwa. Kwa hiyo tuendelee kusherehekea birthday yake. Naomba tusimame mara moja na tumwimbie kwa sababu mwezi mzima huu amezaliwa. Tusimame haya hivi tuanzishie namna hiyo. Nikupe mic sasa. Aha.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Papa. Happy birthday to you.
Makofi mengi na vigelegele. Haya, hongera sana baba, miaka 50 si haba kweli kweli. Hongera sana na tunakutakia kila laheri katika utume wako unaokwenda kuifanya. Ndugu wageni waalikwa, basi kama nilivyowaambia hapo awali, tupo katika ukumbi wa Kristo Mfalme Tabata, ambako siku hii ya leo tumeitenga mahususi kwa ajili ya kipindi chetu maarufu kabisa kijulikanacho kama Nyota ya Mwanamke, ambacho kinaendeshwa na dada mrembo mnayeweza kumuona hapo kwenye cover hiyo nzuri. Lakini kipindi hichi kimekuwa kikiruka katika kisimbuzi cha Azam katika chaneli yetu ile ya Tumaini kupitia chaneli namba 470. Hivyo basi kilianza kuonekana muda mrefu, lakini leo tunafanya uzinduzi wa awamu ya tatu. Hivyo basi mara baada ya kusema hayo machache, nimkaribishe malkia wa nguvu Eve Anton Kazimoto ambaye ni mtangazaji wa kipindi hichi, haje kutufanyia utambulisho ili tuweze kufahamu ndugu jamaa na marafiki waliokusanyika mahali hapa. Karibu sana Eve studio, sindikize malkia. Twende aga aga, twende Eve, twende. Jesha uwe, jesha uwe, jesha uwe, jesha. Asante sana Sid.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa upendo wa Kristu. Safi sana, furahi sana kwa kweli, kwa nilivyoona nimesikia raha. Niwakaribishe wageni wote waalikwa, nafurahi kuwaona, tuungane pamoja na sisi. Lakini siku ya leo Nyota ya Mwanamke imekuwa ni siku ya tofauti. Huu ni mwezi wa kwetu wanawake. Tunamalizia mwezi leo tarehe 31 siku ya Alhamisi, nikaona ni si mbaya tukamaliza kwa kukutana wanawake na kada mbalimbali tuweze kuhitimisha mwezi wetu wa wanawake kikwetu kwetu. Sisi tuna msemo wetu Tumaini Media, nikisema mwanamke jembe, inuka twende, jiandae kuhesabiwa. Mwanamke inuka, tujiandae kuhesabiwa. Okay, napenda kuwatambulisha kwanza, naitwa Eve Anthony Kazimoto kwa majina yangu, ni mwandaaji na mtayarishaji, mwandaaji na mtangazaji pia wa hichi kipindi cha Nyota ya Mwanamke hapa Tumaini TV. Lakini pia naomba tutambue uwepo wa management nzima ya Tumaini Media ikiongozwa na Baba Joseph Masenge. Pia ningependa kutambulisha uongozi wa Tumaini Media kwa upande wa department ya TV pamoja na radio na gazeti popote walipo. Pia ningependa tutambue uwepo wa wadau mbalimbali na washirika wetu ambao tunafanya nao biashara na kazi hapa Tumaini Media, wakiwa kwamba ni makampuni. Tuna kampuni ya benki ya Posta Tanzania, naomba popote mlipo. Kuna NBC, DCB, hajafika, DTB, benki hizo. Tuna WiLDAF Tanzania, tuna hospitali ya Miracolo, NHIF, Patmo Junior Pre and Primary School, Mwenyekiti au mwakilishi wa WAWATA Taifa. Mwenyekiti wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, msimamizi wa Tumaini Media. Mwenyekiti, karibu mbele. Samani, kuna kiti chako hapa. Wewe ni msimamizi wetu wa kituo. Karibu. Naomba tutambue uwepo wa Mama Jenerali Mabeyo. Amefika? Bado hajafika, okay. Pia tutambue uwepo wa wawakilishi kutoka dekania 13 za Jimbo Kuu WAWATA hapa Dar es Salaam. Tutambue uwepo wenu. Pia kwa namna pekee naomba kuwashukuru wale ambao wametuwezesha kuweza kufanya hii shughuli ya leo, ambao tunawaita kama ni wadhamini wetu. Wamewezesha shughuli ya leo mpaka unaiona hapa. Wako watu wamesimama nyuma wakatuwezesha tuweze kufanikisha hili jambo. Tunashukuru Anet Stationery popote mlipo, Artwink Media, Caesars Insurance Agents, Liberty Media, Enoico Food Products, Namata National Juice, RMG Events. Hawa wamehusika kutupambia eneo hili unaloliona ni hawa wametupambia. Kuna African Women Success, AG Nutrition, Daraja la Ajira, Stone Lights, Christ the King Hall ambao wametuwezesha kuja hapa mahali hapa. Tunatambua uwepo wenu. Gazeti la Tumaini Letu, TV Tumaini pamoja na Radio Tumaini. Hawa ni wote ambao wametuwezesha kuweza kufanikisha shughuli ya leo. Kwa namna pekee ningemwomba baba mkurugenzi aje amtambulishe au amkaribishe mgeni rasmi.
Mgeni rasmi, kabla sijakukaribisha, tumsifu Yesu Kristo. Nimesikitika kidogo kwamba mmetubagua akina baba, nikajua labda akina mama walioalikwa watakuja na waume zao, lakini kwa bahati mbaya mmetubagua. Jamani, mwezi wa akina mama mjitahidi basi na sisi mtushirikishe kidogo. Nasikia hivyo, mtushirikishe kidogo. Sasa mnafanya mambo yenu peke yenu tu, kwa kweli sisi akina baba tumesikitika kidogo leo. Mgeni rasmi, kwanza niwapongezeni akina mama na niwapongeze waandaaji wa tukio hili. Ninaomba nichukue nafasi hii nikukaribishe sana sehemu hii, na sijui ndio wakati wa kutoa hotuba. Basi nakukaribisha sana, naomba tumpigie makofi. Niwakaribishe na nyinyi nyote mliofika, na WAWATA niwapongeze kwa kuenzi kitenge chenu. Hongereni sana.
Asante sana, naomba tuongeze makofi mengi kwa zoezi zuri la utambulisho ambalo limekwenda vizuri. Asante sana Ivu, asante sana Father Joseph kwa kuweza kumtambua mkurugenzi ambaye Mama Tibaijuka, profesa huyu ni mtu wetu wa karibu sana. Hapa Tumaini amekuwa akihudhuria vipindi vingi vingi tu, kila anapopata mwaliko wetu basi mara nyingi huwa amekuwa hatuachi. Mama, asante sana. Basi tunatambua WAWATA kama baadaye kwenye risala mtakaposikia kwamba hichi kipindi kitawahusu sana. Ni kipindi ambacho kinahusu sana sana wakina mama. Na baba padri, umesema hapa wakina mama wametutenga, lakini Hata waandaaji wa shughuli waliona basi kwa sababu shughuli wakina mama watakuwa wengi, wakaona basi wafanye gender balance, wakaamua kuniteua MC wa kiume ili niendeshe shughuli ya kina mama. Kwa hiyo nalo ni wamefanya uthubutu mzuri. La sivyo ungeona hapa na mama naye kasimama mbele, lakini kasimama hapa mwanaume. Kwa hiyo usijali, tuko pamoja. Sasa naomba nitambue vibe la kina mama kabla tujakwenda kusikia risala ambayo itasomwa na Eve ambaye ni mtangazaji wa kipindi cha Nyota ya Mwanamke. Nitaomba nitambue, nikitaja dekania yako tunataka mama Profesa Tibaijuka aweze kuona kweli dekania yako imefika mahali hapa. Mtasimama, mtapunga mkono, alafu mnapiga kile kigelegele cha kiwawata, au sio? Tunaanza. Haya, dekania ya Mtakatifu Thomas More, simameni mlipo. Dekania, mgeni rasmi anaangalia. Piga vigelegele namna hiyo Thomas More. Ah, vigelegele sijasikia Thomas More. Alafu dekania yenu nyie ni mpya juzi juzi tu hapa. Hey, dekania Thomas More. Asante sana. Twende dekania Mtakatifu Yosefu, wazee wa Cathedral hawa. Namna hiyo, asanteni sana. Dekania ya Kibaha ambao wamesafiri kutoka mbali kama wapo hao. Dekania ya Kibaha. Asante sana. Dekania ya Ubungo, wakina mama kutoka dekania ya Ubungo popote mlipo. Oh, bado hawajafika. Haya, dekania ya Kilimahewa. Dekania vigelegele. Hebu ongezeni makofi na vigelegele kwa watu wa Kilimahewa. Hawa kama wamefika kwa wakati, na maana safari wameanza wa mapema sana asubuhi, na dekania ambayo iko mbali kwelikweli. Haya, dekania Gaspar de Buffalo. Oh, hawajafika bado. Asante. Twende dekania ya Mbezi Luis. Asanteni sana wakina mama. Haya, dekania ya Ukonga. Asante sana, mmependeza kweli kweli. Haya, dekania ya Segerea, wenyeji wa tukio hili ambapo kituo kipo kinapatikana ndani ya dekania hii, wanasegerea. Asanteni sana. Dekania ya Mbagala, dekania ya Mbagala, wow. Karibuni sana. Dekania ya Kigamboni, dekania ya Kigamboni bado hawajafika. Dekania ya Mtakatifu Petro, wakina mama Mtakatifu Petro, namna hiyo, makofi mengi na vigelegele kwenu. Aya, dekania ya mwisho, dekania ya Makuburi, karibuni sana, makofi mengi. Wow, asanteni sana. Basi nawashukuru sana. Tumeona ni dekania chache tu ambazo ndo hazijafika.